Ujambo na karibu mtazamaji katika kipindi cha Mzalendo. Mamas of Zanzibar ni kikundi cha wanawake ambacho kimejikita kuwafundisha watalii utamaduni wa Mzanzibari, huku kikibebwa na tabasamu, ukarimu pamoja na shauku la kuhudumia wageni.
Mama Zanzibar ni kikundi kinachojihusisha kuwapokea wageni wa nchi mbalimbali, kuwafundisha kupika chakula cha Kizanzibari, kivazi cha Kizanzibari. Tunawapeleka sokoni, wakirudi sokoni tunawafundisha kupika. Tunapika wote pamoja na wageni wetu, tunakunazi pamoja, tunachuja pamoja.
Wageni hao huja hapo kwa ajili ya kujifunza utamaduni, mila pamoja na silka za Mzanzibari, kitu ambacho wageni wengi huvutiwa nacho.
Zanzibar is a beautiful place, very warm people. It's beautiful to be here with the mamas and to experience the true Zanzibar. The experience has been absolutely amazing. The cuisine, top notch, very organic, loving it. Oh, I love this. What is it called again? Loved wearing the kanga, very colorful, bright, helping me to be modest. Loved it. It's beautiful.
Baada ya kurudi sokoni kujiandaa kwa kupika mapishi matamu ya Kizanzibari.
Yeah.
Hili linaitwa tuibubu kwa Kiswahili. Kama ilivyo kipindi cha Mzalendo, hii ni asili ya Zanzibar.
Yes. Twende twende.
Na hapa ndugu Salma Makame anaeleza ni kwa namna gani kikundi cha Mamas of Zanzibar kimeweza kuwakomboa.
Kwa kweli imeleta faida kubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu kwanza ni mama ambao walikuwa wanakaa tu nyumbani wanapika na kupakua, lakini sasa hivi alhamdulillah tunaenda kwamba wanakuja wenye wao, mtu anajijua mimi najisikia nina kazi, anakuja zake kazini, anapata chochote, anarudi zake kwake, anashukuru. Na isitoshe ukimsaidia mwanamke ni sasa na umesaidia jamii nzima, kwamba yeye anapata hichi lakini still anaenda kusaidia na wengine zaidi, ili ile pesa isikae pale pale, ama kile kitu chochote unachokipata kisikae pale pale. Hivyo ndo mamazi ambavyo tunaishi, na kazi yetu kubwa mamazi hapa ni kushughulikia wageni wetu. Ni wageni kutoka nchi tofauti tofauti, simaanishi kwamba ni Zanzibar peke yake, nje ya nchi wako wanaotoka Marekani, wanaotoka UK, wanaotoka United States, Marekani, wako wanaotoka England, yani sehemu tofauti tofauti wanakuja hapa mamas kwa ajili ya kupata experience ya Waswahili au mamas wa Kizanzibari vipi wanaishi. Kwa hiyo vipi tunaishi ndo tunavyowasaidia wageni wetu kwa ajili ili watujue zaidi the way tunavyoishi na watu.
Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hapa ndipo tamati ya kipindi chetu kwa leo, kipindi cha Mzalendo. Ulikuwa nami msimulizi wako Zuhura Salimu, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.